Mungu kwa zawadi hii. Asante Baba kwa upendo huu, ukarimu wako umetuzunguka. Mungu tunakutukuza.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi muwe na dhamiri njema. Dhamiri njema hii inajengwa na mtu aliye na upendo uliomwezesha kuziishi amri za Mungu. Dhamiri njema hufurahi mtu anapotenda wema. Dhamiri hii njema huhuzunika mtu anapomkosea Mungu. Anapoziacha amri za Mungu inahuzunika. Kumbe tusipojenga dhamiri njema, kuna hatari ya kuwa kinyume chake. Dhamiri iliyoharibika huwa inafurahia uovu na inataka uovu uendelee sana. Hali hiyo ndiyo inayoleta shida zaidi katika maisha yetu, inatupeleka mbali na Kristo. Lakini tukiwa na dhamiri njema, tutawauliza watu, tutawaambia watu juu ya nia yetu, tumaini letu, kwa nini tunasali. Kumbe tunasali ili tuendelee kujenga upendo wetu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzishika amri zake vizuri, tumtumikie vizuri, na mwisho tuweze kufika mbinguni.